Dakika 90 za mchezo kati ya Yanga Sports dhidi ya Gwambina zimemalizika kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga wakiibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 3-1. Baada ya mchezo kumalizika, waandishi wa habari walipata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, na kwa upande wa Yanga, Juma Mwambusi alizungumzia mchezo huo ikiwemo akipata ushindi wake wa kwanza mkubwa toka wasili.
Masikitiko yetu kwamba tena Diki anarudi kwenye majeraha, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio mpira. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kawaida tulianza mechi yetu kwa kutafuta ushindi, kama nilivyosema tutashambulia kwa vipindi fulani ambavyo vinatakiwa tushambulie, na tumeweza kutengeneza nafasi mbili tatu kipindi cha dakika 5-6 za mwanzo, lakini hatukuweza kuzitumia kwa sababu wachezaji hawakuwa watulivu katika eneo la umaliziaji. Kikubwa ni wapongeze Gwambina kwamba wameweza kuzima njia zetu nyingi ambazo tulikuwa tupite kupata tena ushindi wa mapema, lakini tumesubiri kiasi ambacho tumekuja kupata goli katika dakika mwafaka, zikatupa morali, wachezaji wakaamka, tukatengeneza tena nafasi kama hizo zinazofuata. Lakini bado kama mwalimu nasema kuna mabadiliko chanya ya timu yangu, kwa hiyo nitaendelea kuhakikisha nazidi kuimarisha ili iweze kufanyikana vizuri sana. Kama mimi nasema asilimia 45 ifike mpaka 55 60, nitakuwa mimi mwalimu najua nimeridhika, kwa sababu sasa tunaweza tukacheza tukatengeneza goli mpaka tukapata goli. Kwa hiyo hii kitu kwangu mimi nasema ni kitu kizuri, utulivu ulihitajika kuweza kupata magoli zaidi, na mimi napenda kwamba tuweze kupata magoli zaidi ya moja ili tuweze kuona tutokane na ile hali ya kusema tukishafunga goli moja basi tunakuwa tumeridhika. Hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho kukitoa, na kama leo unaona baada ya mabadiliko kufanya kipindi cha pili kwa kuwatoa wachezaji na kuingiza wengine wameweza kubadilisha mchezo, vile vile kutusaidia kupata mabao hayo ambayo tulikuwa tunakusudia. Kikubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo, kila timu inakuwa na game plan na strategy zake. Game plan ya kwangu mimi ni kwamba tutashambulia kwa vipindi fulani, nilivyosema mwanzo, tunashambulia kwa vipindi fulani, vipindi fulani tuwakaribishe ili tuweze kupata kupiga mpira nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo hicho kitu tulikitengeneza kimefanikiwa. Ndio maana unaona mpaka tumepata result mwisho, kwa sababu tulitengeneza hiyo mpango. Kama tunakuja kuwavuta, tuende, sio timu kama inarudi kuja kukaa kupata, hapana. Ni hiyo ni mbinu ambayo nimeitengeneza kwamba wachezaji tutacheza katika kipindi fulani na tutafanya strategy tutatumia. Mambo ya Ntibanzokiza kwamba alikuwa anafurahia sana kupata goli kwa sababu mechi mbili zimepita ametoka bila kupata goli.